Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 4, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema siri ya Makalla kiti cha Makonda. Hiyo ni habari inayosema kwenye gazeti lako la Nipashe, siri ya Makalla kiti cha Makonda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema hatukutendewa haki katika hili. Hiyo habari inasema hatukutendewa haki katika hili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Kuna habari inayosema PM viwanda viwili vipya vinamaliza uhaba wa sukari. Huyo ni waziri mkuu asema viwanda viwili vipya vinamaliza uhaba wa sukari. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini kata 12 za furika maji kufunguliwa bwawa la Nyerere. Kata 12 za furika maji kufunguliwa bwawa la Nyerere. Hiyo ni habari ndani ya gazeti yako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Nipashe kwa asubuhi ya leo lina habari pia inayosema mapya yaibuliwa, mabaki yaliyoungua na kuwa abiria na kuua abiria wake. Mapya yaibuka mabasi yaliyoungua na kuua abiria wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari inasema Samia aigiza mambo matano tume ya uchaguzi taarifa binafsi. Kumradhi, inayosema Rais Samia aagiza mambo matano tume ya ulinzi taarifa binafsi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini auawa katika auawa kijana auawa kisha mwili kufukiwa ndani ya nyumba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa 4. Anasema auawa kisha mwili kufukiwa ndani ya nyumba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Linaandika Nchimbi, timu Nchimbi, uteuzi wa Mongella, Makalla wakamilisha safu ya sekretariat ya CCM kuziba nafasi ya Makonda, Macha, wasomi wataja sababu za mabadiliko. Joketi arejea tena UVCCM. Ally Hapi akumbukwa wazazi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Tena nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema hali tete Rufiji, kata 12 zazingirwa na mafuriko. Hali tete Rufiji, kata 12 zazingirwa na mafuriko. Lakini mke adakwa kumbana na nyeti kumchoma kisu mumewe hadi kumuua. Mke ni habari inasema mke adaiwa kumbana nyeti kumchoma kisu mumewe hadi kumuua. Hiyo ni habari inayosema mke adaiwa kumbana nyeti kumchoma kisu mumewe hadi kumuua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini serikali kuja na benki ya ardhi, Samia na Mwinyi kwenye filamu. Serikali kuja na benki ya ardhi, Samia na Mwinyi kwenye filamu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini mabehewa vichwa vya treni SGR vyatua nchini. Hivyo ni vichwa vipya vya treni ya umeme vyatua nchini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa hili ulinzi wa taarifa hatuna deni. Kwa hili ulinzi wa taarifa hatuna deni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema shilingi bilioni 167.6 zaombwa maandalizi ya uchaguzi mkuu. Shilingi bilioni 167.6 zaombwa maandalizi ya uchaguzi mkuu. Huyo ni Dr. Samia apongezwa kwa kutenga fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini sheria ya bima afya kwa wote kuanza kutumika Aprili. Sheria ya bima afya kwa wote yaanza kutumika Aprili. Lakini kuna habari kubwa inayosema Samia mifumo ya tehama isomane. Huyo ni Rais Samia asema mifumo ya tehama isomane. Lakini Amos Makalla mrithi wa Makonda uenezi CCM. Amos Makalla mrithi wa Makonda uenezi CCM. Lakini serikali yatoa trilioni 10.69 ujenzi wa reli ya SGR.
Serikali yatoa trilioni 10.69 ujenzi wa SGR. Lakini Samia ateua viongozi watatu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Uelekeo kurasa za mbele inaandika Rais Dr. Samia atoa maagizo mazito matatu. Rais Samia atoa maagizo mazito matatu, lakini ni makala. Hiyo ni habari kubwa inayosema ni mwenezi CCM ni makala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari mwanafunzi awashambulia wenzake na risasi shuleni. Mwanafunzi awashambulia wenzake na kwa risasi shuleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiendelea kuangazia magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira na lenye linaandika Denmark yafurahishwa na yanayoendelea nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Denmark yafurahishwa na yanayoendelea nchini. Lakini Samia ampa miezi 8 waziri mkuu. Samia ampa miezi 8 waziri mkuu ni ya kuhakikisha mifumo ya ndani ya serikali inasomana. Aibana pia PDPC aipa maelekezo ya kutekeleza ifikapo Desemba. Lakini mapato ya ndani ya paa afikia trilioni 17. Mapato ya ndani ya paa yafikia trilioni 17. Serikali yatumia trilioni 10.69 ujenzi wa SGR. Lakini makala arithi mikoba ya Makonda uenezi CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Makala arithi mikoba ya Makonda uenezi CCM. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema ukurasa wa 10, tusibeze tunapongeze Rais Samia kufufua ndoto za wanaopata mimba. Tusimbeze na tumpongeze Rais Samia kufufua ndoto za wanaopata mimba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Mchengerwa awapa milioni 40 waliokumbwa na mafuriko Rufiji. Mchengerwa awapa milioni 40 waliokumbwa na mafuriko Rufiji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Majira. Na tukiachana na gazeti la Majira kurasa za mbele, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Profesa Mbarawa kichwa cha treni mchongoko kuheshimisha taifa. Mbarawa asema kichwa cha treni mchongoko kuheshimisha taifa. Serikali yakanusha uvumi wa kusajili magrupu ya WhatsApp. Serikali yakanusha kusajili magrupu ya WhatsApp. Lakini kuna habari inayosema mapato ya ndani yafikia shilingi trilioni 17. Rais Samia ahimiza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kuzingatiwa. Lakini CPA Makala Mongela Jokate hapi kuongeza nguvu ya ushindi CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kurasa za mbele linaandikwa Majaliwa afafanua utekelezaji wa miradi 8 ya kielelezo kwa mwaka 2023-2024. Lakini kurasa 4, Rais Samia azitaka taasisi zinazokusanya taarifa binafsi kuzingatia sheria. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga ni CCM imekamilika, yaimarisha kikosi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. CPA Makala ateuliwa kuwa katibu na itikadi na uenezi wa chama. Lakini Mongela Salum Hapi waingia kundini kuzidi kuimarisha chama. Jokate asogezwa kuwa katibu mkuu wa vijana CCM. Lakini Rais Samia apongezwa kwa kuendelea kuamini vijana. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti, tuangazie sasa kwenye kurasa za nyuma za michezo. Linaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo linaanza na habari inayosema Yanga bao 100, Yanga bao milioni 100, Simba bao milioni 500 mezani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini sinema ya Ihefu Singida Black Stars. Hayo ni mabadiliko makubwa kutoka Ihefu mpaka Singida Black Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Nini kimewasibu ndani ya Ihefu? Sapata gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Lakini Katwila ajiuzuru mara tatu Mtibwa. Katwila ajiuzuru mara tatu Mtibwa. Lakini kimataifa, Arteta awapa mzuka mastaa. Hiyo ni habari ya michezo ya kimataifa, Arteta awapa mzuka mastaa. Lakini tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuangazie ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo linaandika ndio basi tena Manula auti mechi zilizobaki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti la Spoti Tanzania Leo Kurasa za nyuma naandika ndio basi Manula out mechi zilizobaki. Polisi Rwanda yaanza uchunguzi kifo cha Zeran. Polisi Rwanda yaanza uchunguzi kifo cha Zeran. Gamondi neno meno nje ufiti wa Pacome na Aucho. Gamondi meno nje ufiti wa Pacome na Aucho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Ihefu sasa kuitwa Singida Black Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Uelekeo na lenyewe linatuhabarisha Simba ya tinga Cairo kibabe. Hiyo ni kurasa za michezo, Simba ya tinga Cairo kibabe. Ahmed Ali atamba Al Ahly kazi wanayo. Lakini Yanga dimbani Aprili 10 kombe la shirikisho. Yanga dimbani Aprili 10 kombe la shirikisho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kimataifa, Real Madrid hawakamatiki Hispania. Na tukiangazia gazeti la Majira na lenyewe kuna michezo linaandika Simba ya pagawisha Al Ahly Misri, yatoa salama ya ahidi kupindua meza. Lakini Rais Yanga aweka wazi mafanikio ya klabu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe na lenyewe linatuangazia kwenye michezo, wachezaji Yanga wala kiapo Sauzi, Simba na saa 120 kuinyoa Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo linatuhabarisha Simba yatua Cairo kuikabili Al Ahly. Lakini Geita Gold yatinga robo finali kombe la TFF ya ichapa Rhino Rangers goli 2-1. Lakini beki chipukizi Pascal Msindo ajitia pingu Azam mpaka 2027. Beki chipukizi Pascal Msindo ajitia pingu Azam hadi 2027. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwamachinga na lenyewe kuna michezo, Simba yatua salama Cairo, Try Again asema wanapindua meza. Gamondi matumaini kibao kwa Pacome. Lakini Aziz Ki mchezaji bora mwezi Machi ligi kuu NBC Premier League, huku Faisali atabiriwa makubwa ligi kuu NBC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Machinga kwenye kurasa za michezo ndio tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.